Asanteni wanakwaya. Mungu azidi kubariki huduma yenu nzuri. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tuna furaha sana kuwakaribisha kwenye ibada hii na zaidi hata kumshukuru Mungu kwa nafasi ya kuweza kuleta neno lake kwetu adhuhuri njema ya leo. Nawashukuru kwamba nyinyi hamkuogopa baridi. Kuna wengi waliogopa baridi, sijui wamelala mpaka saa ngapi, lakini Mungu amewapa neema ninyi na kuingia kwenye ibada. Mkapokee baraka spesheli kwa kuja kwenu. Amen. Basi kwa ajili ya wageni, ninaitwa Paul Kariuki Mwangi, na zaidi ya hayo nimeokoka na mpenda Yesu, huyo ambaye aliniona katika ujana wangu na kunihurumia, na nilipohubiriwa habari zake njema nikakubali kumpokea ili awe Bwana na Mwokozi wangu. Na tangu miaka hiyo ambayo ni mingi sasa imepita, amenipa neema na kunisaidia katika hali ya kutubu na kutengeneza maisha yangu na kumwomba anisafishe kwa damu yake. Nisimamapo mbele zenu, nasimama mmoja ambaye anakiri kuwa Kristo ni Bwana na Mwokozi. Ningependa nichukue dakika chache ambazo tuko nazo nilete ujumbe wa neno la Bwana siku ya leo. Na Jumapili iliyopita ni mimi pia nilihubiri, na naona wewe pia ulikuwa hapa. Si ulikuwa hapa? Tuliongea juu ya nini? Oh, sasa sauti imeisha. Sasa naona mnaangalia chini. Ama nikuwe kama mwalimu niseme hands up. Ni vizuri kuwa tunajikumbusha katikati ya wiki na kujiuliza tulifundishwa nini. Na zaidi ni huwa nawahimiza kuja na your notebook na Biblia na kalamu yako, ili unaweza kuandika jambo moja ama mawili ambayo Mungu atakunenea kwenye ibada. Wanasaikolojia wanasema ukiandika kwa karatasi, hata mawazoni ama rohoni mwako pia inaandikika. Jumapili iliyopita tuliongea juu ya kumshukuru Mungu wakati wa mambo mazito, in difficult times, ama wakati wa shida. Na leo tunaongea juu ya kumshukuru Mungu ama tunaongea juu ya nguvu za moyo wa shukurani, the power of a thankful heart. Na tumesomewa masomo mawili, moja kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza na la pili katika Injili ya Yohana. Na kama tungesoma lingine tungesoma Matendo ya Mitume 16. Nitaangazia masomo hayo matatu wakati ninaleta ujumbe huu, the power of a thankful heart. Na niseme ya kwamba tunajua na hata inajulikana kwamba it is not always easy to give thanks. Sio kila wakati huwa ni rahisi kutoa shukurani. Kuna wakati ambao una neema tu unapata kushukuru na hata kuleta shukurani zako kanisani, hata huambiwi na mtu. Kuna neema fulani tu ya Mungu inakuwa na tunakuwa na urahisi wa kutoa shukurani. Na vile vile kuna wakati ambao it is not easy. It is not always easy kutoa shukurani. Lakini hata kama hivyo, tunajua ya kwamba jambo hili la kumshukuru Bwana na kumtolea Mungu shukurani zetu ni jambo ambalo linafanya mapenzi ya Mungu ama the will of God iwe accomplished, yaweze kufanyika katika maisha yetu. Wakati tunamshukuru Mungu, pia tunapeana nafasi ili mapenzi ya Mungu yafanyike maishani mwetu. Na ni vizuri ya kwamba kukumbuka ya kwamba Biblia hutufundisha tumshukuru Mungu katika mambo yote. We give thanks in all circumstances.
Ni vizuri kukumbuka hivyo. Na pia ni vizuri kusema ya kwamba we cannot give thanks for everything. Sio mambo yote yanayotendeka ambayo hutusukuma tulete shukurani. Leo tumeona familia hiyo ambayo imekuja kuleta shukurani hata baada ya kifo cha mzazi wao. So even kifo ni jambo ambalo linatuhimiza ama linatushawishi tutoe shukurani. Lakini kuna mambo mengine tunayapitia na yanakuwa mazito mno ama yanatukera sana, na tunaona kama hatuwezi kumshukuru Mungu hata wakati kama huo. We may not be able to give thanks for everything, but we are always able to give thanks in everything. Mambo hayo ni mawili tofauti. Na niseme ya kwamba kutoa shukurani ni njia moja ambayo hutusaidia kuinua imani yetu to higher realms or to higher levels. Kushukuru kunafanya imani yetu ndani ya Mungu iinuke, iwe ya hali ama ya level ya juu katika maisha yetu ya kibinafsi na hata katika level ya kifamilia. Every time unapoita familia yako na kuwaleta pamoja na mnafanya maombi ya shukurani na pia mnatengeneza dhabihu ya shukurani na kusema tungependa tuenende katika nyumba ya Bwana na tuweze kutoa shukurani hii kwa mema ambayo Mungu ametutenda ama kwa mambo mazito ambayo tumeyapitia na Mungu ametusaidia. Whenever we do that, the level of our faith huwa inainuliwa na tunapata kupanda katika imani yetu. Especially when we give thanks in the midst of difficulties. Tunapotoa shukurani katikati ya shida kama zile tunapitia wakati huu, shida za kiuchumi, shida za gharama ya maisha, shida za ukosefu wa kazi na biashara, na shida hata za kutokuwa na usalama wa kutosha. Whenever we give thanks, wakati tunapitia mambo magumu, jambo hilo huwa linaleta furaha moyoni mwa Mungu. It brings pleasure in God's heart. Na wakati Mungu anafurahia kwamba we can consider to give him thanks wakati wa magumu ama matatizo, then he ignites, ama yeye huanzisha njia ya upenyo wetu. Kwa kizungu, he ignites our breakthrough. Anatufungulia milango ya upenyo wetu. And that is why wewe na mimi hatupaswi kuignore mwito huu wa kumshukuru Mungu. We need to learn the wisdom and the secret of counting our blessings and thanking God. Na Mungu anawatafuta watu miongoni mwetu ambao watajifundisha sio tu kutoa shukurani siku moja, lakini pia kuishi maisha ambayo yanamsifu yeye siku zote, maisha ambayo ni ya kumshukuru Mungu. Hilo linamaanisha ya kwamba tukubali kubadilisha lugha zetu, maana tumekuwa watu ambao wananena lugha ya kulalamika kila saa, lugha ya kuteta kila wakati. Tujifundishe lugha ambayo ni ya kumsifu Mungu katika hali zote, lugha ambayo inamshukuru Mungu nyakati zote. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tunapofanya hivyo, adui yetu shetani hukosa nafasi. He lacks the ability to hold and to manipulate the people of God. Shetani hupenda sana kutumia uzito wa maisha ili atuweke chini, atufunge vifungo vya chini, na pia kumanipulate mawazo yetu ili tusiweze kuona ukuu wa Mungu, tuone tu ukuu wa matatizo yetu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 19 hadi 32 inatuambia juu ya watu wawili watumishi wa Mungu.
Walikuwa wanaitwa Paulo na Sila, na walikuwa wameitwa na Mungu ili wahubiri Injili kwa mataifa. Na katika mji mmoja wakawa wanahubiri Injili siku baada ya nyingine. Biblia inasema wakamuona msichana mmoja ambaye alikuwa amepagawa na shetani ama na pepo, anatumiwa na mashetani. Na pia huyu msichana kuna familia yao na watu ambao walijua wanaweza mtumia huyu msichana ili kujitengenezea utajiri kwa sababu ya roho ambayo ilikuwa ndani yake. Maana huyu msichana alikuwa anatabiria watu kuhusu siku zao za usoni, fortune telling. Na kwa hivyo ulikuwa unaenda kwake, unalipishwa na wale ambao wamemuweka kama biashara yao, kama kioski yao. Alafu huyu msichana kwa hiyo roho ambayo ilikuwa ya shetani ilikuwa ndani yake, anakuambia kesho yako itakuwa namna gani. Na tunaweza linganisha na wale watu ambao kila siku wakinunua magazeti lazima waende pale ambapo kumeandikwa stars. Si mnajua hiyo page? Eh? Na wanataka kujua nyota yao inasema nini. Nipo hapa nikuambie mambo hayo hayatokani na roho wa Mungu. Kuna mashetani ama maroho ambazo hunena na unaweza fikiria ni roho wa Mungu na sio. Naitwa Holocaust. Sasa huyu msichana alikuwa na pepo ya aina ile, na kila alipowaona Paulo na Sila wanapita, alikuwa anasimama na kusema hawa ni watumishi wa Mungu waliye juu sana na wanawafundisha njia ya wokovu. So even the spirit that was in her ilikuwa inatambua kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, and that was the truth. Lakini Paulo mwenyewe akaangalia akaona, this is not the spirit of God. Na siku moja Biblia inasema akamwangalia yule msichana na kukemea hiyo roho chafu iliyokuwa ndani yake, na Biblia inasema mara hiyo hiyo roho ikaondoka. So the lady was set free. Lakini kukawa na shida kwa sababu kwa kukombolewa kwake wale waliokuwa wamemweka kama kiosk, biashara yao ikawa imeisha. Wakakasirika sana. Wakasema lazima Paulo na Sila wakamatwe na wapelekwe mbele ya hakimu. Wakatafuta mashtaka ya uongo ili wahukumiwe na hakimu. Iko hapa nikuambia ya kwamba sio watu wote hufurahia wakati wewe umekombolewa. Sio watu wote watakushangilia wakati Mungu amekukumbuka na kukuinua. Sio watu wote hufurahia wakati Mungu amekutenda mema. Hawa wakashika Paulo na Sila wakapelekwa mbele ya hukumu ama hakimu na wakashtakiwa. Na hukumu ikatolewa. Paulo na Sila ikasemekana watolewe mavazi yao yote na wapigwe viboko vya chuma. Yani they were punished painfully. Hawakuwa wametenda maovu, wamefungua tu mtu na kumweka huru aliyekuwa amesetwa na shetani. Na baada ya kuchapwa viboko, Biblia inasema wakawekwa korokoroni, wakafungwa jela. Na sio tu jela ya kawaida, waliwekwa ile jela ambayo ilikuwa inawekwa the dangerous criminals, the inner cell. Na sio hivyo tu, wakafungwa na minyororo hata miguu. They are in pain, they are wounded, wanasikia uchungu, wana vidonda na wamefungwa kama watu ama evil people. Na hawa Paulo na Sila walikuwa na sababu yoyote ya kulalamika. They had every reason to ask God, why have you allowed this to happen to us? Walikuwa wamezungukwa na uchungu, Walikuwa wamezungukwa na humiliation. Unaweza imagine nyinyi mlikuwa mnahubiria watu and then mumevuliwa mavazi mbele yao na kutandikwa viboko mbele yao. It was very humiliating. Lakini hawa walipowekwa korokoroni na walipoangalia mambo ya waliokuwa wamepitia, they made a decision that changes the story. Badala ya kuangalia uchungu wao na vidonda vyao, na badala ya kuangalia humiliation ambayo shetani alikuwa amefanya wapitie, badala ya kuangalia korokoroni na vile wamefungwa kama watu hatari, wakaamua tunaweza kuwa tumefungwa, lakini sauti zetu hazijafungwa. We don't want to look at our pain. We don't want to look at this condition. We want to see the power of God. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema wakaanza kuimba nyimbo za sifa na wakaanza kumwabudu Mungu katika gereza. Jina la Bwana lipewe sifa. They stopped looking at their problems. They focused on God and the power of. Una shukurani ni moyo ambao huacha kuangalia shida, ni moyo ambao huacha kuangalia mazigara, ni moyo ambao unasema nataka nimuone Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wengi wetu huwa tunaangalia na kukazia macho yetu shida na matatizo. Kila tunapofungua kinywa tunanena juu ya matatizo yetu, juu ya shida zetu, juu ya uchumi ulivyo mgumu, juu ya magonjwa yalivyo mengi, juu ya matatizo tuliyo nayo. Ni nadra sana tunafungua vinywa vyetu na kunena juu ya ukuu wa Mungu. Ni nadra sana. Lakini Paulo na Sila wakaamua, hatuangalii vidonda vyetu, hatuangalii kichapo ambacho tumechapwa, hatuangalii kufungwa na minyororo. We want to look at God. We want to praise him. We want to thank him even in our pain. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inasema pale saa 6 ya usiku walipokuwa wanamsifu na wanaomba na gereza yote imenyamaza, watu wote wanawasikiliza hawa wawili waliokuwa na ibada ya sifa na shukurani katika gereza. Jambo likatukia ambalo si la kawaida. Biblia inasema kukawa na mtikiso wa ulimwengu. Inaitwa nini na Kiswahili kizuri? Ati nini? Mtetemeko wa ardhi. Si ndio hiyo? Kukawa na mtetemeko wa ardhi na watu wote wakashangaa, what is happening? Kumbe the heavens have responded to the service of praise and thanksgiving ambayo ilikuwa inafanywa na watu wawili ambao wamejeruhiwa. Biblia inasema mtetemeko wa ardhi mkubwa ukatokea, milango ya gereza ikafunguka kila mahali, nayo minyororo ambayo ilikuwa imewafunga mikononi na miguuni ikaanguka chini, wakawa wote wamefunguliwa. Na sio tu Paulo na Sila, bali kila mfungwa aliyekuwa gerezani siku hiyo wakafunguliwa na uwezo wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. My brothers and my sisters, when your heart learns the secret of thanksgiving, you are able to change the story of your life. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawa wawili walikuwa wamefungwa kama watu ambao ni wabaya, kama watu ambao wamedharauliwa. But when they praised God and they thanked him, thanksgiving became a key that opened every door for them. Pale mwisho habari hiyo inasema ya kwamba yule mkuu wa jela akawachukua, akawauliza, nitafanyaje ili nipate kuokoka? So they got a chance to preach the gospel to him. Wakamhubiria na yeye na nyumba yake yote wakabatizwa, wakapata kuokoka. Jina la Bwana lipewe sifa. So thanksgiving changed the whole story. Na wakaacha kuwa wafungwa, wakawa wanahubiri injili tena. Na Biblia inasema baada ya hapo wakaoshwa vidonda vyao na kutibiwa na wakafunguliwa, wakawa huru kuhubiri injili tena.
My brothers and my sisters, mara mingi tunajinyima nafasi ya kufunguliwa na Mungu kwa sababu midomo yetu na mioyo yetu na mawazo yetu yamejaa mateto mengi. Kazi yetu ni kuteta tu, ni kunung'unika kama vile Waisraeli wakitoka Misri. Kila mara wananung'unika hatuna maji, kila mara wananung'unika hatuna nyama. Kazi yao ilikuwa ni kuangalia ni kitu gani hawana, badala ya kuangalia ni kitu gani Mungu amewatendea. Many times we look at what we don't have instead of looking at what God has done for us. Thanksgiving is a key that opens doors for the people of God. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika Samueli wa kwanza tunaona habari za Hana. Hana ambaye alikuwa hana uwezo wa kuzaa mtoto. Na huyu Hana alipendwa na mume wake sana. Elkana alimpenda Hana hata kuliko Penina ambaye alikuwa amemzalia watoto wengi. Lakini Hana hata baada ya kupendwa hivi hakuwa ametosheka. She was surrounded by grief. Alikuwa amezungukwa na huzuni. Na huzuni hii ilikuwa imetokana na utasa wake, that she would not be able to bear a child. Hangeweza kutulizwa na maneno ya mume wake. Na Biblia husema ya kwamba kila mara familia hii ilipotoka kwao nyumbani Rama na kuenda katika mji wa Shilo, mahali ambapo hema ya Mungu ilikuwa imejengwa na madhabahu na sanduku la agano zilikuwa, walikuwa wanaenda pale once every year. Na kila mara walipokuwa wanakuja mahali pale, shetani alikuwa anamtumia Penina ili kukera moyo wa Hana na kusababisha kwamba Hana hatapata nafasi ya kufurahia akiwa kwenye uwepo wa Mungu. And that is what the devil will always do. Kwa hivyo Penina akatumiwa ili kuprovoke ama kusababisha Hana akasirike. Anasababisha Hana asiweze kula chakula cha ushirika. Maana one of the offerings walikuwa wanatoa was called the fellowship offering. Na hiyo fellowship offering, sehemu moja ya mnyama ilikuwa inatolewa kwa Mungu, sehemu nyingine familia inakula kwa pamoja. So they were like eating with God. Biblia husema kwamba Hana alikuwa anakasirika kiasi ya kwamba hata hakuwa na appetite. Na labda uko hapa, kuna mambo yanakukasirisha na yamekuzuia kumfikia Mungu. Moyo wako una makasiriko, moyo wako una mambo yamekufrustrate, maisha yako kuna mambo yametokea, hata ingawa umekaa kanisani hauwezi kupatana na Mungu. Maana shetani ametumia jambo fulani kuukera moyo wako. So kila mara Hana na mume wake na familia ya Penina wakija Shilo, Penina alikuwa anatumiwa na shetani ili kuhakikisha kwamba moyo wa Hana umejawa na wivu. She would become jealous that she has no child. She would be filled with hatred. Anajawa na chuki, anajawa na despair, yani anapoteza matumaini, anajawa na discouragement. And that is what the devil does even today. Kuna watu ambao shetani huwatumia kuhakikisha umejawa na wivu, umejawa na chuki. Mara umemuona mwingine amebarikiwa, amevaa vyema, ama amenunua gari, ama amenunua nyumba, amejenga mahali pake, unasikia unapandwa na wivu, unapandwa na hasira ama makasiriko, unakuwa na chuki ndani yako, unaona kama wewe umepoteza matumaini, wewe huwezi kufanya kile amefanya. And you are discouraged. That every time that happens, no, the devil is at work. Anajaribu kukufunga na kukufinyilia chini usije kukaweza kuamka. Na Biblia husema hili lilifanyika mwaka baada ya mwaka. Hannah would never get an opportunity to worship God. Kwa sababu alikuwa anamuona Mungu kama he is unfaithful, ni Mungu ambaye si mwaminifu, ni Mungu ambaye hamjali yeye, ni Mungu ambaye hampendi. Ndio maana hajampa uwezo wa kuzaa mtoto. Lakini siku moja, na naomba siku hii tufikie sisi wa kanisa la leo, siku moja Hana akaamua kuwa tofauti. Penina alipomkejeli na Penina alipomchokoza, Hana akaamua leo sikasiriki. Hana akajua shida kumbe sio huyu mke mwenzangu, ile shida kubwa iko ndani yangu, ni mimi ninapaswa nibadilike na niamue ya kwamba sikasiriki tena, sijawi na wivu tena, sijawi na uchuki tena, sijawi na discouragement tena. I want to respond differently. Jina la Bwana lipewe sifa. Hana akabadilisha mawazo yake, akabadilisha attitude ya moyo wake, na siku hiyo akaamua sikasirishwi. Biblia husema katika mstari wa 10 wa mlango huo wa kwanza, Hana akaingia kwenye hema ya Mungu karibu na madhabahu, akapiga magoti pale. Yaani aliamua simpatii shetani nafasi tena kunizuia kukutana na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. When we are ungrateful, wakati ambapo hatuwezi kutoa shukurani, tunampatia shetani nafasi ya kutuzuia kumfikia Mungu. Maana shukurani ni kifunguo kinachofungua na tunaweza kumfikia Mungu. So she went and knelt, akapiga magoti. Na Biblia husema ya kwamba mstari huo wa 10 ningelipenda niusome usikie jinsi anavyosema. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Hey. Alikuwa na uchungu, akamwomba Bwana akalia sana. Biblia ya Kizungu husema ya kwamba alienda pale akasema, Oh Lord Almighty. Yaani alienda pale akatambua ya kwamba wewe Mungu ndiye nataka kuona. Lord Almighty, wewe mwenye nguvu, wewe mwenye mamlaka, you are the one I want to see. Hana akaachana na kuangalia utasa wake, akaacha kuangalia vile alikuwa anakejeliwa na Penina, akaacha kuangalia kutokuwa na mtoto, akamwangalia Mungu. Wapendwa, thanksgiving happens when we stop looking at our problems and when we focus on what God is able to do. Praise the name of the Lord. Mwambie mwenzako, badilisha mwelekeo wako. Maana wengi wetu tunaangalia tu shida na matatizo yetu, hatuangalii uwezo wa Mungu. Hana akaangalia uwezo wa Mungu na akamuomba, akasema katika mstari wa 11, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa maisha yake, nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake. Jina la Bwana lipewe sifa. She stopped looking at her problems. She looked at God and called on the name of God. We become powerful. You become powerful when you stop looking at your problems and you start looking at God. Mwandishi wa Zaburi katika Zaburi ya 121 anasema, nitayainua macho yangu. Yaani kumaanisha anaacha kuangalia chini kwa shida zake, ayainue macho yake juu milimani. Msaada wangu utatoka wapi? Na anasema msaada wangu watoka juu kwa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. My brothers, my sisters, we become able, we become powerful, we become stronger in faith, we become more blessed when we stop looking at our problems and we start looking at the power of God.
Mimi ninakualika leo, wacha kuangalia mshahara wako mdogo, wacha kulia maisha yamekuwa magumu, wacha kulia kwamba biashara haiendi vizuri, wacha kunung'unika, wacha kuteta, wachana na hayo matatizo. Mengine huwezi kuyabadilisha, lakini kunaye mmoja anayeweza kuyabadilisha. Na ukimtazama tu na umwabudu yeye na sifa na shukurani zako, kama vile Paulo na Sila walivyofanya, kama vile Hana alivyofanya, I promise you, your breakthrough is coming. Praise the name of the Lord. Your breakthrough is on the way. Wale ambao watabarikiwa, unajua kuna Mungu ambaye hubariki watu wake wakati wa shida kubwa ulimwenguni. Yaani every other person anapitia shida. This is the best season to be blessed by God. Yaani wakati huu ulimwengu wote unalia shida, wakati watu wanalia matatizo, this is the season God is about to bless his people. Praise the name of the Lord. Lakini ni wale ambao watajifunza siri hii ya kutolalamika, bali kila wakati kuimba wimbo wa sifa na kusema hata sasa wewe ni Mungu. Wale ambao watajifunza siri hii ya kumwabudu na kumheshimu na shukurani zao. Instead of looking at your problems, start looking at God and what he has done. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimalizie kwa kusema ya kwamba moyo ulio na shukurani ni moyo wenye nguvu. The heart that is thankful is a heart that becomes powerful. Maana shukurani zinakutoa kwa matatizo, zinakuweka kwa mtazamo wa Mungu. Shukurani zinatusaidia kujua ya kwamba yeye Mungu ndiye ambaye hupeana na ndiye ambaye hunyima. And so we thank him in everything. Tunamshukuru kwa mambo yote. I'm here to encourage you. This media, tafuta kumshukuru Mungu. Nataka nimalizie kwa kusoma. Najua hamsomagi hii Provost Desk. Nataka niwasaidie kusoma kifungu kimoja tu nimeandika hapo nikimaliza. Mimi nafanya kazi kubwa kuiandika, lakini wewe wengine hata wanaiangushaga tu hapo kwa ndani ya kanisa na wanaiacha. Leo acha tusome one lady ambaye anaitwa Melody Beattie. Naona hiyo paragraph ya pili ambayo nime highlight ama nimeweka in bold. Huyu ni mama moja anaitwa Melody, aliandika hivi. Alisema gratitude ama thanksgiving unlocks the fullness of life. Huwa inafungua utimilifu wa maisha. It turns what we have into enough and more. It turns denial into acceptance, chaos to order, confusion to clarity. It can turn a meal to a feast, a house to a home, a stranger into a friend. Gratitude makes sense of our past. It brings peace for today and creates a vision for tomorrow. That's how Thanksgiving is. I encourage you to become thankful. I encourage you katika jina la Mungu. Yesu tumesomewa kwa Injili ya Yohana sura ya 6. Akaona mkutano mkubwa wa watu unakuja, wanaume zaidi ya 5,000. Nyinyi hata hamjafika 1,000 leo. Wao walikuwa 5,000. You can imagine how many they were. Alipowatazama akaona wanajaa, akauliza wanafunzi wake, where can we buy bread for these people? Ambia your neighbor, wacha kusoma bulletin, utasomea home. Angalia mchungaji, maana sasa ndio umejifanya busy kusoma. Please go and read at home. Amen. Wacha kujipa shughuli, sikiza tu. So Yesu anaona hao watu wengi wanakuja, more than 5,000. Akauliza wanafunzi wake, where can we buy bread to feed these people? Maana wanajaa. Wanafunzi wakaanza kujikuna kichwa. Andrew anasema, ni Andrew ama ni nani? Anasema hata malipo ya zaidi ya nusu mwaka haiwezi kununua chakula ama mkate ili Kila mtu aume angalau mara moja, hata si ashibe, aume tu kabisa. Half year wages. Version zingine husema 8 months wages haziwezi kununulia hawa watu mkate, kila mtu aume kidogo. So walikuwa wanaona ni shida kufeed hawa watu, it can't be done. Lakini Biblia inasema Yesu aliuliza hivyo akiwa tayari anajua kile atafanya nini, atatenda. And I want you to learn to ujifundishe na Yesu. Biblia inasema Andrew akamwambia kuna kijana hapa ako na mikate mitano ya shairi na samaki wangapi? Wawili. Lakini Andrew pia anauliza, lakini hii ni kidogo sana, what can it do? Inaweza lisha watu wangapi? Na Yesu anatuonesha kielelezo kizuri. Hakudharau kile chakula, alikichukua kikiwa kichache. Biblia inasema akakiinua juu akamshukuru Mungu. Na wakati aliposhukuru, the miracle of multiplication happened. Muujiza wa kuongezeka ukatendeka. Kilichokuwa kidogo na kidhaifu kikawa kingi. Watu zaidi ya 5,000 wakala, wakashiba, wakabakisha vikapu 12. That's how powerful your heart can become ukikubali kuwa mtu wa shukurani. When we thank God for the little we have, for the little he has given us, we opens the door. It opens the door Mungu kutenda miujiza maishani mwetu. Mungu akusaidie na anisaidie. Tuache kuangalia shida, tuache kuangalia uchache, tuache kuangalia kupungukiwa. Tumwangalie yeye aliye na uwezo wa kutenda makuu. Mwandishi mmoja wa nyimbo ametunga wimbo juzi na kuiba. Anasema, Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, wewe ndiwe ninayeabudu. That is the God I want us to look at as the cathedral. Wacheni kulia hakuna. Wacheni kulia hakuna. Look at him, aliye Mungu wa miujiza, aliye Mungu wa ishara. Amen.